Haya, Masi, karibu.
Wow, nyumba yako ni supu.
Ah, asante sana. Sasa hapa ndio kwangu.
Pazuri.
Go free. Karibu kiti.
Sawa, asante.
Ah, sasa Masi, feel free hapa. Wacha nitoke nitafute mboga nikuje tupike.
Sawa, haina shida.
Haya, sawa, feel free.
Sawa.
Don't know why it's going on.
A few moments later.
Si ametoka. Hebu nichunguze hii kitchen yake kama kuna chakula. Huyu jamaa anajua kujipanga upande wa chakula. Sasa hapa nimefika kabisa. Yaani huyu simwachi.
Ilikulwa. Walikula.
Sasa Masi, mimi nimefurahia kuwa na wewe siku ya leo, na kabla uende, nataka nikupatie hii key ikuwe kama yako. In case una feel kukuja hapa kwangu, wewe feel comfortable. Sawa sawa? Hmm?
Yes.
Hata ukikuja unikose, juu kuna ufunguo, wewe unafungua tu unaingia, mimi nitakuja nikupata hapa ndani.
Sawa, hata pia mimi nimekupenda sana. Nitakuwa nakuja anytime na kumiss.
Sawa sawa. Shika sasa, hii itakuwa ni ufunguo yako.
Sawa sawa.
Haya, sasa wacha nikusindikize basi ukishianga, si ndio?
Sawa.
Haya, fiti fiti.
No, don't know why it's going on.
Ai, huyu mwanaume siwezi muacha. Na vile anajua kujipanga kwa chakula. Hii chance nikipoteza mwingine ataichukua na si poa. Inamaanisha nikioleka kwake sitaikosa chakula. Nitakaa maisha mazuri kabisa.
God have mercy upon us.
2 hours later.
Babe!
Babe, hii nayo ni ya nani?
Ni ya kwangu.
Ya kazi gani tena?
Ai babe. Kwani mtu akikuja na nguo zake inamaanisha ni si nimekuja tukae pamoja?
Ah, sasa tunakaaje pamoja wakati hata hatujamaliza mwezi moja? Eh? Ndio tumejuana tu juzi surely, eh?
Ndio vizuri babe, mimi nataka tukae na wewe. Kirasmi yani tumeoana.
Ah. Lakini inafaa hizi vitu mtu anajipanga, eh? Si unajua ndoa si kitu cha kukimbilia, eh? Anaichukulia mzaha.
Lakini babe, sikuwa naambiwa nataka unioe. Sasa mimi nimekuja.
Lakini umejaribu kuharakisha maneno sana.
Hapana.
Hii kitu tukiipatia time at least tujuane vizuri, tukaekea hata tuambie wazazi.
Ah, babe, twende bedroom tutaongelea huko. Kwanza umechoka.